Good morning, Abu. How are you doing?
Good morning. How are you?
Tell us, I mean, we can see you've got a very interesting camera. We can see you've got your tablet. Tell us who Abu is first and how you got yourself into photography.
So Abu is a photographer in I wouldn't say Kenya, I'd say the world, because I've traveled quite a number of countries, and it's interesting to see how far photography has taken me since nianzie na mahali nimefika.
So, did Abu always think or know he's going to be a photographer? Yani ukiwa high school, primary hata tuanze. Did you ever think utajikuta tuko nyuma kamera unapiga wasee picha?
I think photography ilikuja kama coincidence. It wasn't planned for.
Hebu tuambie hiyo story because somebody saying kuna mtu ako mtaani yeye hajaifikiria photography lakini kuna kamera kwa imechill tu kwa hao pahali.
Yeah.
And then again, siku hizi kuna smartphones. So you also don't need to start off with a camera, unaweza anza na phone.
Ukweli. So in primary and high school and campus, basically in a normal African home, the parents want what's best for you. So wazazi walinituma campus. Sikuchagua course yenye nilikuwa nafanya, cause walichagua akasema hii ni marketable sana, fanya hii.
So unataka kuniambia yani mzazi alikaa akakuangalia hivi akaona wewe hutoshi kuwa photographer, unaweza kuwa accountant or something like that.
Ati hesabu napita sana, nifanye finance.
So that's how you find yourself studying finance.
So I found myself in campus doing finance, which is wasn't the thing I wanted to do, because nikianza nilikuwa like a very good artist. Nikiwa primary, nikichora parts of a flower, sijui nini, in detail.
Zile ma place pollen inakam hapo juu
Yeah, si sungura inakaa kuku ama ni sungura inakaa sungura.
So the parts of the hata heart venye ulikuwa umeichora, ulikuwa unachora everything.
So yeah, karibu ibeat, karibu ianze kubeat. So I have that background ya artistry. But hapa niko campus nafanya finance, finance hainibambi. Sitaki kufanya hesabu day in, day out. One time I went to internet Java. Nilifanya for 3 months, but hiyo 9 to 5, Monday to Friday na Saturday until noon wasn't my life. Ningeboeka sana, that routine. I didn't like the routine. I want to be dynamic. I want to try something.
Kuna venye ka freedom fulani you were looking for that was yes.
Yeah. So at that point nikasema, by the way, finance si lazima.
Ukaacha shule.
Sikuacha shule. Ilianza kuanguka units because sikuwa nasoma.
Huh?
So mzae anashindwa, huyu kijana mbona anaanguka na vile anaendaga class kila siku. Nitatoka nyumba lakini sijui ka class nitafika.
Class ulikuwa unafika lakini?
Hatujui.
Hiyo ni story nyingine.
Hiyo ni story nyingine.
Haya. So go on, go on.
So nikaanguka a few units, not a few, a lot. Yenye nilikuwa nifanye.
Unajua mzazi anaangalia saa hii. Go on, sorry.
So the units I failed zilikuwa mingi. I had to go like two extra semesters.
Oh, so you had to resit some of those papers. You had to go back and okay.
Yeah. Zilikuwa mingi sana. So at that point nikasema, ah, sifanyi, nimeacha shule hivyo. So my parents were so harsh. I was like, huwezi kaa kwa nyumba doing nothing, you must do something. You must find something to do.
Nani ako na wazazi kama hao? Wale huwezi kaa tu kwa hao, hawezi ona tu umebangaiza, tumekaa unaangalia TV, lazima kupe shughuli. Haya. Sikizeni, sikizeni hii story.
So mimi saa hiyo sina papers, I have no degree, I have nothing. So akaniambia, kuja kwa shule yetu, they are teachers, you be a driver. Nikuwe nabeba watoto asubuhi na jioni. Tutakupea ka kitu. Nikasikia, oh, kuna kitu, sawa, twende. So nilikuwa naamka kila asubuhi like 4 a.m., go pick up children, drop them at school, stay in school, be an administrator. Then jioni nawarudisha. Hivyo hivyo I saved some money. The money they were giving me, I saved it, bought a camera. Then one day, sijui Mungu ni nani, gari ikaharibika. I went to the garage. So in my father's head, amekuwa akinilipa, so I have money to pay for this shughuli imefanyiwa kwa garage. Pesa si nilitumia kamera. Nikamwambia sina pesa. Kaniambia
Asa ngoja ngoja ngoja. Mulienda garage Gari ikatengenezwa, akakwambia wewe ulipie gari.
Akaniambia nilipie 'cause ananilipanga.
Haya. Kijana uko na pesa, lipa.
Sina pesa saa hiyo.
Aha.
Nikamwambia sina pesa. Akanishow, cheki, pesa ulipeleka wapi? Nikamwambia nilibuy kamera. Akaniambia kamera ni ya nini? Ni ya kupiga picha. Si tuko na kamera nyumbani. Unajua kamera gani anaongelea? Kale kana ka simu kadogo, unaweka kwa mfuko.
Zile za kitambo za film ama zile digital?
Ka digital kadogo.
Kale kadogo kasijui 2 megapixel.
Ukifungua lens inatoka hivi. Bzzz. Nikamwambia hiyo haiwezi fanya chenye nataka kufanya.
Aha.
Akaniambia hapo you wasted money and da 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 vitu mingi. Hiyo tu ndo nilisikia. After hapo kichwa inaenda tu blank, nikazima.
Ukazima. Aha.
So from that point ilikuwa anything I do with this camera, I'll show you I didn't waste money.
Aha. So that was your motivation.
Yeah, that's kind of the motivation.
Now, leo as we speak, what has Abu done? Yani Abu amefika level gani? What has he managed to achieve from the motivation point?
I think traveling the world is one of the biggest things.
So are you trying to tell us that photography, hii camera umebeba, has made you travel the world? Just tell us some of the brands that you're working with, some of the places that you've been because of what you're holding on your shoulder.
I've worked with Amazon.
Amazon ile si kwa TV.
Yeah. I've worked with Emirates.
Okay. I remember.
I've worked with South African Tourism.
Hey boss. Ehe. Hauchezi local? Najua nimetafuta local brands sijasikia bado. Go on.
Okay, local.
Aha.
Hemingways, Kempinski.
Una hizo majina ziko wapi hizo majina? Ziko huku. Ehe.
Ni mingi, Capital FM.
Capital FM. As in, so we've seen a lot of your work off on the Capital FM lifestyle page.
Yeah.
You're the main photographer.
I am the main photographer.
What would you tell these guys who are starting, who are here? Mtu akitaka kuanza, what camera did you start with? And is there a future in photography in Kenya?
So I think most of you have phones, which are pretty good. The tech is evolving so fast. Camera phones are becoming like the new film tool. Kama a while ago, Apple did one of their keynotes and shot on iPhone. A whole production which is Hollywood class was shot on a phone. So if you want to start, I think start with what you have. The best camera is the one you have with you. So if you have a phone, I think you should start there before you spend money.
On something else.
Yeah, because these things are expensive.
So ideally, kwa unasema ni start with what you have.
Yeah.
If you like it and you can see there's a future in it for you, then invest in something else.
Invest. Anza pole pole. Anza na kadogo. Mi nilianza na kidogo ya 40K. Actually, my first camera was 40K, but nilidanganya mzazi ilikuwa 20K. Because ningemwambia 40K, hiyo nyumba singelala. Angeniambia nirudishe kwa duka.
All right, so let's do this. Ladies and gentlemen, we'll be back with Abu in later. We can see he's still taking photos. We can see that he has been taking different shots of different things. So we'll get to see a lot more of his photography. What are your social media avenues? How can we follow you, and where can you see a lot of what you've actually done over the years?
My social media pages, all of them, Abu Mburu, Abumburu, kila mahali.
Abu ni mtoi wa wapi? Aligrow wapi?
Limuru, kwa chai, baridi tu.
Kwa chai. Na sahi ako wapi sahi?
Leo niko hapa, kesho hatujui niko wapi. Yeah.
Umeona? Haya, makofi ya Abu tafadhali.